Alafu watu wanavyomchukulia Konde sijui wanamchukuliaje. Yaani Konde hana uwezo huo. Yaani huo uwezo Konde wa kusema eti anamchukulia Renji sijui Kajala, hana huo uwezo.
Unamaanisha nini? Konde ni msanii ambaye sisi tunaamini anao kwa sababu ya maisha aliyokuwa nayo, msanii mwenye followers zaidi ya milioni 8.
Wajue watu wako mbali sana na watu wacheza drama. Ni feki, ni feki, ni waongo, sijapata kuona. Ile yote sio magari yameprintiwa, sio Kajala, hamna chochote, feki tu. Sasa hata wewe una print tu. Hata wewe shabiki unaweza ukakaa ukaprinti ukanao ukamprintia demu wako. Si washikaji zako wana magari kibao. Sasa unafikiri Hamo ana mashowroom yako mangapi ambayo anafanya nao biashara? Au ni jamaa zake au ni marafiki zake? Kuprinti tu ile kutengeneza kile kinani cha kuandika pale Kajala moja. Hata wewe unaweza kutengeneza. Alafu unachukua tu video tu pale unamwambia yule nani Jabilanti, sijui Jabilanti. Chukua ka video hapa eh. Njoo hapa, sogeza mpaka hapa kakata. Tukaposti. Kakienda mjini, maskini ya Mungu wa Tanzania wasiojua, wasioelewa wanajua
Ndinga mpya.
Ndinga mpya. Hamna lolote.
Ila mimi binafsi ukiniambia Hamo hana uwezo, kiukweli niseme ukweli. Nadhani pia mwana Has_billio ananijua. Nimefika Konde Gang, nimepiga exclusive na Harmonize, nimeona mazingira yale. Kwanza ile nyumba najua Hamo anavunja kabati, anapiga hela nyingi sana, anapigwa hela nyingi. Kwa naamini pesa ipo. Yaani binafsi naamini pesa ipo. Sasa unapokuja unasema kadi nini nini, sijui, lakini kwa sababu sio mtu wa magari. Eti watu wa magari mtuambie, najua mnaitazama hii interview. Mtu anaweza kaenda ka print kweli kadi ikatoka, sasa tashikwa na mamlaka.
Ushiko na mamlaka kwa misingi ipi? Yule si msanii? Kwani wanavyo print wa shoot video mamlaka gani na washika?
Unamaanisha wana, sijaelewa.
Huwa wanarekodi video zao. Pale unaona kuna gari imeandikwa Harmonize, kama ni Ibra imeandikwa Ibra, wanashikwa na mamlaka. Wakitoka pale uone Kwenye plate number.
Kwenye plate number.
Akitoka pale unaona tena Ibra inaendelea, au kama ni Rayvanny unaona inaendelea. Hakuna kinachoendelea, zile ni drama tu. It's like a movie.
It's like
Yeah, it's just like a
nanipoteza.
Yani ni kama movie. Ndio maana naambia yani sio kwamba nasema kwamba Harmonize hana pesa ya kununua ile gari. Hapana, watu wasinikoti tofauti.
Mimi mwenyewe nadhani naweza kawa miongoni mwa watu ambao wanaweza kukochi tofauti. Hebu nyosha maelezo.
Yaani kiburi cha kumnunulia Kajala gari ile hana. Si umeelewa? Ni baili wale wenyewe mwajui tu. Zungukeni watu wanaofanya nao kazi kwa ukaribu, watawaambieni ni baili wale hakuna. Kwanza ulipaji wao ni watua. Leo kesho ma video vixen wale
Bwana sikia unasema buku.
Sasa ma video vixen wale wanalia sana wale. Wale ma video vixen waulizeni, ni vitu tu hawawezi kuzungumza kwa sababu na wao wanavyoenda kufanya kuparticipate wanapata mileage, wanapata kufahamika, wanapata kujulikana. Kwa hawezi kupiga kelele, analipokea na yeye ana target yake kwamba nikienda pale na mimi nitapata kufahamika, nitapata deals nyingine, lakini hawalipi vizuri wale. I'm telling you.
Yaani kwa mfano kwenye video, kwa sababu tunaona wanavaa vizuri, wanakuwa wana shine, lakini pia tukienda kwenye akaunti zao wana shine sana. Huwezi kuniambia wale hawanaga hela.
Wakina nani hao sasa?
Hata hao ma video vixen, kwa sababu ukiangalia kwa mfano tuseme ukienda kwenye ngoma ya Naogopa hajapata ma video vixen sana, alikuwa sana sana ni Hamo na Mario, lakini ukienda kwenye baadhi ya ngoma ambazo kwa mfano tuseme Backlaser, yule mrembo ambaye alikuwa na yule jamaa mpaka ikaonekana kama amepigwa risasi, ukienda kwenye akaunti zao wanaonekana wana shine.
Sasa wale wanashaini kwa madanga yao mjini. Sori ni watoto wa mjini, masista du. Wanatoka na mapedeje. Kwa ile anaichukulia kama ni sehemu ya kuwapata mapedeje.
Inakuwa ni sehemu ya promotion.
Sehemu ya promotion kwake kuwapata sasa mapedeje. Kwa hivyo wenyewe kuna vitu watu hawavijui
It means kwamba anaweza kafanya hata kazi bure kwa sababu ya kupata unachokisema.
kabisa. Yaani kuna ma video vixen wanafanya free of charge. Free of charge. Watu hawajui hivi vitu. Wanafanya free of charge kwa ajili ya kuwapata mapedeje.
Panakuwa pazito sana.
Sisi tupo kwenye mainstream tu.
Ngoja, ngoja. Wewe ni mtu ambaye umepambana na hizi issue za kuigiza na vitu vingine kwa muda mrefu. Kuna watu ambao walisha labda kupigia simu wanasema Mr. Pimbi bwana, kupitia Pimbi Empire, naomba mimi nionekane kwenye video tu, sitaki chochote, nitajigharamikia hata kwenda location.
Wengi sana.
Serious?
Wengi sana. Yaani anakupigia simu tena anakuambia mimi kama kuna sehemu labda bajeti imepelea takusapoti.
Yaani anajigharamikia
Na kama wewe kwenye bajeti yako imepelea kidogo, Mr. Pimbi nitakusapoti
ili kazi ende mjini.
ili kazi iende mjini, lakini nahitaji kuwemo kwenye hiyo kazi.
Mwanazbiro, ni mimi najua wewe ni mwigizaji ama wewe ni mwanamuziki, ni video vixen. Hebu tuambie kwa njia ya comment, kuna mtu kweli ulishawahi kufanyiwa kitu kama hicho? Yaani msanii labda mkubwa ukapiga naye video na bado asikulipe, ama ulijitolea kama ambavyo Mr. Pimbi anasema wengine wanataka kuweka mpaka mpunga na tukatisha tamaa, yaani mpaka naogopa,
Sio wote. Sio wote. Wapo wanaoingia kwa passion na love, na hiyo ndo kipaji yao, wanaingia kwa moyo wa dhati na wanafuata kilichowapeleka. Lakini wapo walioingia kwa maslahi binafsi. Ndio maana muulize msanii yoyote ndio wanafanya hivyo.
ambao hao wa maslahi ndio wanafanya.
Ndio maana muulize msanii yoyote yule kama hajawahi kusumbuliwa kwamba nahitaji namba ya huyo video vixen, na huyo mtu kabla hajakuomba namba kashakutumia 400,000 500,000. Yaani hapo hajakupigia simu kukuomba namba ya video vixen, kashakutumia 400,000 500,000, afu ndo anakupigia simu, mambo safi, naitwa Kamugisha,
Jamani, haitwi Kamgisha.
natokea Mwanza, nimependa sana movie yako fulani Mr. Pimbi. Ah, comedy yako umecheza vizuri sana, asante sana.
Anakujenga, anakupiga vya
Kuna kachai kidogo nimekutumia. Ah, nimeona salio mzee kama 200,000 hapa. Mimi ndo nimekutumia. Sasa bana, kuna dada fulani umecheza naye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Namtaka huyo.
nataka namba yake.
Nataka namba yake, nisaidie namba yake.
Unakutana na vishawishi kumbe, ndugu yangu,
Kwa hiyo huwezi kugawa namba kiholela. Unakaa na muhusika unamwambia bana, mimi kuna mtu kapiga kanitumia hela hizi hapa.
au muuzi.
Si unamuuzaje mtu bila yeye kutaka? Kanitumia hela hizi hapa, anahitaji namba yako. Sijui anataka nini kutoka kwako.
Wanaweza kawa anahitaji labda kazi nyingine wafanye.
Unasemaje? Mama yangu, kwa nini hujatuma? Yaani mpaka umekuja kuniuliza. Kwa nini hujatuma? Wapo namna hiyo.
Unakula mpaka makofi umeumwa.
Na wapo ambaye atakwambia I'm not interested with that.
Ama mwingine anakubali tu kumsikiliza ajue ni nini kinaendelea.
Yaani muelewa hataki hata muda wa kusikiliza, anakuambia malizana naye usimpe namba yangu. Kwa mfano mimi kuna wengi wa dada wananiambia kama huyo anataka biashara, labda anataka kuigiza na mimi, hebu play part, wewe ndo meneja wangu. Mama madada wanaojielewa, anakwambia Mr. Pimbi play part as my manager. Na mimi okay, it's okay. Napiga tunazungumza bana, unamtaka kivipi? Ah bana, namtaka kimahusiano. Bana hayuko tayari. Ila kama ni biashara, we can talk business. Ah okay, basi tuongee biashara. Mnazungumza biashara, mnakubaliana, unamfikishia habari na hivyo. Kama ni shilingi 100, unampa 100 yake, yeye ndo ana feel, anatoa 30 katika 100 anakupa.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. So hawa wasanii vitu vingi sana mnaviona watu mitandaoni, sio kwamba hawana pesa, I'm not saying that, lakini too much drama, yani ujanja ujanja ni mwingi, ujanja wa kufeki feki maisha ni mwingi. Kwa hiyo unamzungumzia Bwana Hamo
Hakuna kitu.
ujanja, tujiulize tu swali jepesi, Hamo ameshawahi kuwa na Kajala before kabla hawaja break up?
Yaani hakuna jambo.
Alimzawadia gari gani? Crown, if I'm not mistaken. Alimpa Crown
Na akasema aliichukua kama sijakosea pia. Yeah, yes, by the way walisema aliichukua.
na aliichukua. Sasa unajua penzi linapokuwa jipya ndo linakuwa na moto mkubwa. Sasa pale ndo tuli expect sasa umpe hizo gari na uziandike, kwa sababu penzi si bado jipya. Sasa
Hamjachokana, hamjavurugiana, hujaona madhaifu.
hujaona madhaifu. Wewe mwanamke ambaye hata huna uhakika kwamba atakukubalia au hatakukubalia, unaanza kumpa vitu vyote hivyo. So it's a fake.
Sio kwamba hawana pesa, hawana nini, pesa wanazo, lakini wanajiongeza sifuri, wanaongeza sifuri kuliko maelezo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,